Bana, bodi ya ligi kwa huu mkeka kwa uchache tu, maana ndo umetoka kwenye ligi kuu peke yake wana milioni 10.
Gharama za uendeshaji mchezo.
5 Yanga at Simba, 5 Pamba.
Simba.
Pamba.
Na Simba watabeba jukumu la kwenda kukarabati uwanja.
Alafu kuna bado ile Na unajua hiyo consultant anatafutwa wa kurekebisha mlango. Huo mlango hata kama kwa macho yako unauona ni wa 200,000, lakini mkandarasi atasema damage iliyotokea hapa gharama zake bana ni milioni 40.
Asi tuna mkandarasi wetu wa uwanja. Useme mimi na fundi wangu, huu uwanja una mkandarasi wake. Imekaa hivyo. Bana, vurugu zilikuwa nyingi, watu walikuwa wanaisubiri bodi. Bodi inaonyesha kwamba Pamba walifanya makosa, watu wao walikuwepo ndani, wakati kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka kwamba wao walikuwa hawana watu ndani, lakini hii waliopigwa ni maximum.
Yeah, maximum.
Yes.
5 juu kabisa. Hii ndo adhabu ya juu. Na wamekula 5 kwa sababu ni mwendelezo wa matukio yao waliwafanyia hivyo na Tanzania Prisons.
Yeah. Story ilivyokuwa ni kwamba siku ya mchezo, siku ya mazoezi ya Simba Sports Club, hao maafisa wa Pamba wao kitu walichokifanya kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu waliingia uwanjani na kwa bahati sijui ni mbaya tuite, wakaanza kurekodi mazoezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kutokana na hiyo issue zima ya kurekodi, walinzi wa Simba ndicho kitu ambacho kiliwakera na wakaamua kwenda kuwatoa kwenye lile eneo ambalo walikuwa wamekaa na kurekodi mazoezi na kuwalazimisha kutoka uwanjani. Kwa hiyo wao wakasema kwamba wana vikao vyao ambavyo wanatakiwa kuvifanya, na eneo ambalo walichagua kufanya vikao ni ndani kwenye vyumba vya Pamba, kwenye vyumba vya uwanja. Lakini maafisa akamwambia hapana, haiwezekani kwa sababu mmesha violate kitu ambacho mlikuja kukifanya. Nyewe mmekuja kufanya mikutano yenu, lakini mmeishia kukaa uwanjani na kurekodi mazoezi ya timu yetu. Kwa hiyo baada ya pale zikazuka zile vurugu na mwisho wa siku yakatokea yaliyotokea, akaja paka mkuu wa mkoa, na ukiangalia mkuu wa mkoa yeye aliitwa baada ya zile vurugu kuanza kutokea pale uwanjani akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. So ilikuwa ni situation fulani ambayo kwangu na item kama essence tu ya kukosa weledi kwa baadhi ya viongozi wa taifa letu, hasa hasa viongozi wa kimpira, kwa sababu kanuni zipo na kila mtu anajua kwamba klabu ina wajibu wa kutrain kwenye uwanja siku moja kabla ya mchezo, ikiwa imepata uhuru wote wa kutrain bila kuingiliwa na mpinzani wake. Kitu ambacho watu wanatakiwa kunotice ni kwamba siku moja kabla ya mchezo ni siku muhimu sana kwa mwalimu, kwa sababu hii ndio siku ambayo mwalimu mara nyingi huwa ana outline mbinu ambazo atazitumia kwenye mchezo wa kesho. Kwamba okay, leo kesho tutacheza labda 4-3-3, kutokana na mpinzani tunaenda kucheza naye, squad yangu itakayoanza ni hii hapa. Hawa ndio watakaoanza, lakini nyie mtaanzia nje. Hiyo yote inafanyika siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo tayari wewe kama mpinzani ukishajua kwamba mpinzani wangu kesho atacheza na kwa namna moja mbili tatu, it means tayari wewe unaweza ukawa na advantage kumzidia, kwa sababu yeye hajajua kitu ambacho wewe utakifanya. It's the same situation ambayo ilitokea kwenye michezo ya Olympic. Timu ya taifa ya Canada pamoja na timu ya taifa ya Australia. Canada wao waliwaspy timu ya taifa ya Australia siku moja kabla ya mchezo. Na mwisho wa siku kuanzia kocha wa timu ya taifa ya Canada mpaka mchambuzi wa wapinzani wa timu ya taifa ya Canada wote walifungiwa. Kwa sababu ile ni siku muhimu sana ambayo watu hawatakiwi kujua mpinzani wake anafanya nini. Ndio pale tunatengeneza.